Nikauliza Rose, niko na mkutano hapa Bungoma na tunakuhitaji, angalia hiyo tarehe, unaweza patikana? Akasema ya kwamba anaweza patikana. Kwanza alinipatia 2 minutes, akaniambia wacha niangalie kalenda, vile waimbaji sawa tunafanya. Akaniambia kwamba anaweza patikana.
Kwa sababu kinachomata hapa ni pesa, ndio unanitishia serikali. Ali, please, hela yenu hiyo hapo.
Nimeiona, imerudishwa, imerejeshwa.
Sasa chukua hela yako uwe na amani, na mimi nibaki na huduma ya Mungu aliye hai. Ni afadhali kula mtama mkavu pamoja na maji kuliko kula sadaka yenye machozi isiyo na furaha. Nikamwambia Ali, nikamrudishia pesa yake
Kabla hata mkutano.
Kabla mkutano.
kabla mkutano wao haujaanza.
Okay. Okay.
Sawa sawa.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa mimi nimetaka kusema maneno haya kwamba
Nikamwambia sasa napeana namba yako kwa mchungaji. Tukapeana namba na Rose Muhando akapigiwa simu. Bwana asifiwe. Akasema ili akuje mkutano huu anahitaji laki ngapi? 200,000. Bwana asifiwe. Kwa sababu tulikuwa tunamhitaji mkutano, hatukukataa kupeana 200,000. Bwana asifiwe. Akasema before akuje huu mkutano lazima atumie 50,000. Nilimwambia Pastor tuma. Bwana asifiwe.
pole wale waliosikia hiyo skendo kwamba nilichukua 200,000, sio kweli. Hela waliotuma deposit ni shilingi 50,000 na ndio hii hapa nimeshawarudishia, na hata jana niliweka status. Lakini pia lugha iliyotumika kwa Ali kuniataki kwamba niwaambie hiyo ipo linaambia najua liko sehemu gani. It's okay, mimi nakubali kwamba hata angeniambia liko sehemu gani ya mwili, kila mtu ana mwili. Lakini nataka nimwambie hivi, katika wingi wa maneno hamkosekani upumbavu. Na hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Tangu imetoka hii skendo mimi nilinyamaza kwa sababu niliumia, lakini nilijaribu kuangalia kwamba nitasema nini, kwa sababu mimi ni mtu kama yeye. Lakini pia nikamwambia mchungaji, mchungaji, naomba uje uihakikishie hii jamii ya Wakenya, je, nilikuja sikuja?
Posta ikatengenezwa, kila kitu kikatengenezwa. Nikatumiwa posta nika approve. So baada ya hiyo siku nikamuuliza Rose Muhando, tumekuona kwa posta kadhaa. Je, huu mkutano unakuja ama uji? Kumbuka tumekutumia transport, tumekutumia kila kitu ambacho ulikuwa unahitaji. Akaniambia Ali, hiyo mkutano hawa watu wameomba tu picha yangu kufanya matangazo. Nikapigia ule pastor mchungaji simu. Nikamuuliza, umechukua picha ya Rose Muhando kufanyia matangazo? Akasema pia sisi tumelipa Rose Muhando laki ngapi? Nikaona ule mkutano wa Voi, nikapigia Pastor Nathan, anaitwa Pastor Nathan. Nikamuuliza, Pastor, nimeona tena mkutano wa Rose Muhando. Je, Rose Muhando anasema ya kwamba umechukua picha yake kufanya matangazo? Akasema pia sisi tumelipa Rose Muhando laki ngapi? 2. Hivyo ndio Rose Muhando alikata simu.
Na hizo 200,000 anazosema Ali mimi nimepata kutoka kwao sio kweli, message ninayo hapa. Yeah.
Mchungaji alikuja kwa show yako, kwa concert yako.
Ndio, ndio, ndio.
Aha, tuambie.
Mimi nimemkaribisha Rose kuanzia mwezi wa 9. Tumekuwa naye tukafanya
Mwezi wa 9 ni September.
Yeah.
September.
Okay.
Tulianza September mwisho, tulianza kwa Tumaini, tukatoka kwa Tumaini tukaenda Utawala, tukatoka Utawala tukaenda Likoni, tukatoka Likoni tukaenda Mariakani. Tumekuwa naye mwezi mzima tukifanya mikutano, hata akipigiwa na Ali mimi tuko naye, mimi ndio nilimhost, mimi ndio nilimleta hapa ili tufanye ile mikutano. Hata Ali anaposema alikuwa na mikutano mitano, anataja Likoni, Voi, mimi ni mchungaji niko Voi. Na anataja Mariakani. Hizo mikutano zote mimi ndio nilikuwa nimeweka, lakini si tarehe moja, zilikuwa tarehe tofauti tofauti.
Yes.
Na zote Rose alikuja na ziko mtandaoni, zilikuwa live, tuko kwa Facebook Pastor Nathan Maina, zilikuwa live zote, Rose aliattend. Mimi sijatapeliwa shilingi mia elfu mia.
Alisema kwamba ya, kama mliona hiyo video ambayo inatembea, anasema kwamba wewe mwenyewe ulitapeliwa pesa pia na Rose Muhando.
Nilithibitisha. Ndio.
Maybe make that very clear.
Mimi sijatapeliwa 200,000 na Rose Muhando. Na mkienda kwa mtandao mtapata mikutano yangu yote niliyomwalika Rose Muhando yote alikuja na aliperform, so mimi sijatapeliwa hata.
Hiyo siku ambayo alikuwa perform Bungoma, alikuja akafanya show kwa yako concert yako. Na alikuwa mgonjwa hapo. Maybe.
Tulikuwa na yeye na alikuwa anasema asikii vizuri. Alikuwa ashanieleza anaenda Bungoma.
Yeah.
Mimi Sikuwa na shida. Lakini baadaye kukawa kuna maneno maneno kabla ile mkutano ijaanza, maneno maneno, simu, hata mimi mwenyewe nilipigiwa simu za vitisho vitisho, mambo mambo. Ndio baadaye akaniambia mimi mkutano sitauenda, mimi nitakaa.
Akacancel.
Na akaniambia nataka kuwarudishia pesa yao. Na akanionyesha ujumbe kabisa, mimi nimerudishia pesa yao, mimi siendi. Nikamwambia maana uendi, tuendelee na
Kwa sababu kinachomata hapa ni pesa, ndio unanitishia serikali. Ali, please, hela yenu hiyo hapo.
Imerudishwa, imerejeshwa.
Sasa chukua hela yako uwe na amani, na mimi nibaki na huduma ya Mungu aliye hai. Ni afadhali kula mtama mkavu pamoja na maji kuliko kula sadaka yenye machozi isiyo na furaha. Nikamwambia Ali, nikamrudishia pesa yake Kabla mkutano wao haujaanza.
kabla hata mkutano.
Okay.
Sawa sawa.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa mimi nimetaka kusema maneno haya kwamba.